Okay, CEO wa Konde Music Worldwide hapa nikimzungumza Harmonize, yamemtokea mambo makubwa sana ambayo yalimtokea hapo nyuma kidogo, hapa nikizungumza kuachana, na inakuwa si mara ya kwanza kwa msanii huyo ku break up. Hapa tuzungumza pia alishawahi kuachana na Sara. Sasa kupitia Instagram ya Briana ambaye ni mpenzi wake halali, yeye amethibitisha ya kusema kwamba ameachana na Harmonize na amerejea kwao Australia. Sasa hii ni moja ya kitu ambacho kinapita sana kwenye mitandao ya kijamii, na hapo nyuma kidogo Harmonize alishawahi kunukuliwa akisema kwamba ameamua kuoa nje ya nchi ama kumchukua mtu wa nje ya nchi kuwa naye katika mahusiano, ili mradi tu kama hana roho ya kupandikizwa, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa nao hapa Tanzania walikuwa na roho ya kupandikizwa, ili mradi kumshusha kimziki. Okay, hapa nikizungumza pia sawa. Lakini Sara baada ya kuachana na Harmonize akawa anaonekana sana akiwa na akina Sallam SK wakiwa wanakula bata na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize ndio vitu ambavyo alisema, na alisema kwamba Bongo kuna unafiki fulani hivi ambao unaendelea. Sasa hiki ni kitu ambacho kimemtokea Harmonize, lakini Briana ameongea kupitia Insta story yake, lakini mpaka sasa hakuna chochote ambacho alikisema Harmonize kuhusiana na hichi ambacho nakizungumza mpaka sasa, baada ya Briana kutamka wazi kwamba ameachana. Lakini kubwa amesema anawapenda Watanzania na shoravu ambayo alipewa akiwa hapa Tanzania hakika imekuwa ni kubwa sana, kila wakati ameonekana akipenda na akivutiwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Info Update ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatutembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu sisi hatunaga jambo dogo, kila kitu kwetu ni fursa kama fursa zingine ambazo zinakuwepo. Lakini kupitia hapa Mandai TV nimekwambia unaweza kujifunza na ni chimbo pekee ambalo unaweza kupata mambo mbalimbali na ukajua vingi kwa kina. Mimi nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mandai TV.